ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo katika kipindi cha Ukitaka Mali Utaipata Shambani. Tunajua kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu ya Tanzania. Wengi tunafaidika kwa ajili ya kilimo kwa sababu ndicho kinachotupatia chakula. Tunapata mazao ya chakula, lakini tunapata mazao ya biashara ambayo yanatufanya sisi tuweze kujikimu kimaisha. Sasa leo niko katika mitaa fulani nikakutana na mkulima mmoja hivi anafanya aina fulani ya kilimo. Hicho kilimo kimenivutia, nikaona sio mbaya watazamaji wa Tanzania waweze kujifunza kutoka kwake namna gani anaendesha kilimo chake hiki ambacho anajihusisha nacho. Karibu sana uendelee kutazama na kusikiliza pia namna gani anaenda kutuelimisha. Utakuwa pamoja nami mtangazaji wako The Icon Queen kutoka ACL Media. Karibuni sana. Sasa mtazamaji, tunaenda kwa huyo mkulima nyumbani kwake ili atupeleke shambani na kuendelea kuona kitu gani kinaendelea. Karibuni sana.
Sasa kuna wageni hapa wanakuja. Karibu.
Sasa mtazamaji, nimefika nyumbani kwa huyo mkulima. Hapa ndo nyumbani kwake na nimemkuta kwa bahati nzuri sana nimemkuta. Naenda sasa kupiga naye story atupeleke katika eneo husika la hicho kilimo ambacho anahusika nacho. Karibuni sana. Habari kaka?
Salama, karibu sana.
Asante. Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza aina ya kilimo ambacho wakati napita nimekiona nikaona sio mbaya utupe elimu na sisi tuweze kujihusisha nacho. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Aliponda Shaula.
Unaitwa Aliponda Shaula.
Naam.
Je, unaturuhusu tuendelee kupata elimu au sio?
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya. Sasa mtazamaji, nipo na mkulima kama alivyojitambulisha, naitwa Aliponda Shaula. Ataenda kutuambia sasa hii ni aina gani ya kilimo. Sasa naomba utuelezee kaka kwamba umesema unajihusisha na kilimo. Sijajua hii ni aina gani ya kilimo.
Asante. Kama nilivyokwisha kujitambulisha, mimi naitwa Aliponda Shaula, lakini ukinitafuta Aliponda kila mtu anafahamu. Mimi najihusisha na kilimo cha mboga mboga.
Okay.
Ehe, na nimekuwa nalima mboga mboga kwa miaka mingi. Ndio nilifanya mimi kama mjanja mjini hapa kwa sababu ya kilimo cha mboga mboga. Sasa nimekuwa nikilima kilimo cha nje. Nitakupeleka baadaye, utaenda utaangalia kilimo ambacho bado naendelea nacho, kilimo cha nje, lakini baada ya kuona tija yake ni kidogo, kina faida lakini sio sana. Sasa nimeamua kuanzisha kilimo cha greenhouse. Kwa hiyo hii iliyoko mbele yetu hii ni greenhouse ambayo umo unalima mwaka mzima. Unalima mwaka mzima, huko umo ndani wadudu hawaingii. Kwa hivyo utakachokipata humo ndani ni halisi. Haupigi madawa kwa ajili ya wadudu, haupigi madawa kwa ajili labda ukungu. Nafikiri tukiingia humo ndani baadaye nitakueleza vizuri. Kwa hiyo hiki ni kilimo ambacho hakitegemei mvua kabisa.
Okay. Umesema ni kinaitwa greenhouse, ni kilimo cha mboga mboga na matunda au mboga mboga tu?
Ndio. Humo ndani nitalima mboga mboga.
Mboga mboga tu. Ni aina gani ya mboga mboga ambazo tunazilima huko?
Humo ndani natarajia kulima nyanya na tango.
Nyanya na tango.
Ehe. Na hiyo nalima hivyo kwa sababu gani?
Okay.
Ningeweza kulima Chinese, nikalima figili, lakini kutokana na gharama yake, nikilima Chinese gharama haitarudi mapema. Lakini nikilima nyanya, na nyanya nayo lima huko ni ile ya muda mrefu ambayo unachuma kuanzia miezi 6 na kuendelea.
Tuendelee.
Ehe.
Okay. Nyanya na tango. Vipi soko lake?
Kwa sasa nitaanza na
Kwa sababu tayari una uzoefu, umesema ulishaanza kilimo.
ehe.
Kwa hiyo umeona kwamba labda hizi Chinese nini soko lake sio kama la au kabichi au nini, sio kama nyanya na matango.
Aha. Soko la Chinese na cabbage na nini ni lipo, lakini nikilima humo ndani kurudisha gharama itakuwa ni muda mrefu, lakini nyanya na uhakika itarudisha gharama kwa muda.
Okay. Okay.
Na kwa sababu nyanya zile nitalima zile nyanya ndefu. Kwa mfano kuna nyanya inaitwa Ana F1, ile unachuma miezi 6 mpaka 8 unakuwa ume kuna humo ndani kuna tutaongea tukifika humo ndani nitakueleza jinsi itakavyokuwa, utaona ni namna gani haya inayozungumza.
Okay. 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 Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za mbegu.
Ndio.
Hiyo mbegu inaitwa F1.
Ana F1.
Ana F1.
F1. Ukisema F1 kuna Imara F1, kuna sijui Sega F1.
Okay. Okay.
Neno F1 linamaanisha ni mbegu bora.
Bora.
Lakini sasa kuna majina tofauti tofauti, kuna dhahabu, kuna nini.
Okay.
Sasa kuna nyanya special kwa kulima kwenye greenhouse. Kwa mfano dhahabu haiendi juu, inakuwa chini, lakini ina kipato kikubwa vile vile, kwa hiyo inalimwa nje.
Okay. Vipi kuna aina gani ya udongo? Kama ulienda na ukaongea na wataalamu wakakwambia ni aina gani, kwa sababu kuna aina za udongo, kuna tifutifu, kuna kichanga, lakini kuna mfinyanzi, lakini pia kuna udongo ule ambao una asidi na ule ambao una alkaline.
Kuna wataalamu
Sasa kwa aina hii ya udongo hapa vipi?
wameshachukua udongo huu, wataalamu walikuja wakachukua, wamepeleka maabara, wanaenda kupima.
Okay. Wamepeleka maabara.
Kwa watakapokuja watanishauri sasa ni aina gani, labda kama ni mbolea za dukani kama nataka kutumia na niongeze aina gani, kwa sababu kwenye udongo kuna madini tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Sasa wataniambia ama kuna madini gani yamepungua, kwa sababu hata nikiweka samadi kuna madini kama boron kwenye samadi huwezi kufanya nini kuyapata, lazima upate mbolea ambayo inaweza kuongeza aina fulani ya madini.
Okay. Yeah. Okay, sawa. Kwa hiyo kabla ya kuanzisha hichi kilimo, natakiwa ni focus na nini, niangalie nini na nini ili niweze kuendelea na kilimo hichi.
Cha kwanza angalia soko.
Soko.
Sasa hivi kilimo cha sasa unalima kuanzia sokoni ndio unaenda shambani.
Sokoni, okay.
Kwa hivyo unakwenda sokoni, unaangalia ni zao gani linatakiwa na ni wakati gani hilo zao linatakiwa.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo unazalisha kwa msimu ambapo wewe unaamini kwamba zao lako litakuwa lina soko na litakulipa.
Kingine
Yako mambo mengi ya kuangalia, gharama za uendeshaji na nini, lakini kikubwa zaidi kwanza kuangalia soko.
soko.
Na tunakoenda, mtaji utakuwa pambane.
Vipi mtaji? Mtaji natakiwa pambane.
Tutakuwa pambane kweli kweli.
Unaweza ukatuambia kama hapa shilingi ngapi imetumika mpaka sasa hivi kwa makadirio ya haraka haraka?
Bado shughuli zinaendelea, lakini hapo ilipo ili ilipofika tuangalie ndani tukiingia imegharimu milioni 15,153,600.
Ehe. Milioni 15.
155 na kwenda 600.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Inaelekea kilimo cha kwanza kilikupa faida, ndio maana ukaona uende kwenye hatua nyingine ambayo ni kilimo bora zaidi.
Lazima una ndoto.
Okay.
Lazima una ndoto kwamba nafanya kitu fulani, nikitoka hapa niende hatua nyingine.
Sasa hivi bwana, kuna kitu kinaitwa GMO, unakielewa?
Labda wewe nielekeze sasa.
GMO. Unakuta ni tayari haya katika maendeleo ya sayansi na teknolojia, unakuta sasa hivi kuku kama kuku hivi anakuwa kwa miezi 3.
Sawa.
Ile yote ni GMO. Lakini pia mbolea hizi za viwandani. Unakuta sasa nyingine sasa hivi unakuja unapanda yale mahindi huwezi kuyarudishia mwaka mwingine, inakubidi tena ukanunue mengine.
Mengine.
Wakati huo ardhi ile ambayo unapanda mbegu na mbolea unayoweka kwa ajili ya kukuzia na nini na kuua magugu huwa inaharibu, yeah, inaharibu ardhi.
Sawa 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 sawa.
Ile ardhi haiwezi kuwa na rutuba, labda wewe mwenyewe ujiongeze na nini, lakini baada ya miaka kadhaa unakuta haufanyi nini. Hayo ndio maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tayari sayansi na teknolojia imefanya wakulima wengi waangalie zaidi uzalishaji, yaani mtu anazalisha ili aweze kupata mazao mengi ya apambane na soko, lakini habezi sana kwenye afya za watu.
Sawa sawa.
Hapo wewe kwako vipi?
Kwa mfano leo kwenye greenhouse. Ukisema utumia hayo makemikali mambolea, nimeshakwambia hapa nikifanya hivi baada ya miaka kadhaa nianze ujenzi upya.
Okay.
Kwa hiyo hapa nitakachokifanya mimi natumia samadi zaidi.
Okay.
Na ndio maana hii neti iliyofungwa pembeni inazuia wadudu ndani wasiingie. Kwa hiyo tutakuwa tutumie nini? Madawa kabisa. Huko ndani hakutagusa nini?
Okay.
Madawa. Kama nilivyoeleza awali, kama wataalamu Walipopeleka udongo maabara, watakavyorudishia wakaonyesha kwamba kuna aina fulani ya madini haipo, ndio watanishauri kwamba ongeza kiasi fulani cha aina fulani ya madini ambayo yanahitajika vile vile kwenye mmea.
Okay. Okay. Kwenye udongo. Okay. Sawa. Mtazamaji, umeona kwamba ni mkulima ambaye anajihusisha na kilimo.